Three, two, one.
Hivi sasa ni muda kamili sawa na muda wa saa yako, na hii ni taarifa ya habari. Kwanza muhtasari wake. Tafiti zilizokuwa zimefanywa na mwanafalsafa wa Afrika imegundulika wazi misemo ya wahenga wa kale ilikuwa inaendana na makatazo na matendo ya vijana wao kwa wakati ule. Na hii ndiyo habari kamili. Msomaji wako ni mimi Mkuu wa Kaya. Ndiyo, mwanafalsafa wa Afrika amefanya tafiti hizo na kugundua kuwa hata sasa kuna matendo ambayo yanahitaji kutengenezwa semi juu ya maelimisho, mfano wa maneno ya kale. Njiwa ni ndege anayeliwa na tena na ndege anayefugwa, ila usisahau kuwa kunguru naye ni ndege, japo ni ndege asiyeliwa. Kamwe usije kumla ndege asiyeliwa, maana ndege unayemla huliwa na ndege asiyeliwa. Maana ya usemi huu, usije kumtamani binti yako wala mke wa mwenzako, maana huyo ni mfano wa ndege asiyeliwa, japo unamfuga. Asante kwa kuja, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari.